Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho Kenyan comedian Mulamwah amereveal about the current status za new girlfriend wa kwake anayefahamika kama Emillianah Mwikali. Na inawadia just a few days ago ambapo Mulamwah aliweza kusoft launch huyu girlfriend wa kwake, lakini online DCI wakamwambush na kujua kwamba alikuwa na date Emillianah Mwikali na kumfanya Mulamwah kwenda mbele na kumuintroduce pale kama new girlfriend wa kwake, na wamekuwa kihang out for longest time, na hii iliweza kupelekea yeye kuanza kushare video za kwake wakiwa pamoja na huyu mwanadada. Na hivi leo Mulamwah aliweza kushare another post ambapo aliweza kusema kwamba najua kuna msichana mahali hajaona mwezi, na kulingana na wadakuzi wameenda mena kusema kwamba eti hii post kuna vinye ambavyo Mulamwah anaashiria kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba the new girlfriend wa kwake yuko na ujauzito wa kwake na ndiposa ameweza kukosa mwezi. Na hii story ya huyu mwanadada kuwa eti na ujauzito iliweza pia kuongelelewa na ex girlfriend wa kwake Mulamwah, Ruth K, ambaye pia kwa upande mwingine aliweza kumpa advice na kumwambia kwamba eti anafaa kuenjoy her relationship na Mulamwah while it last, na pia akaweza kumpa onyo kwamba hafai kumzalia kwa sababu kitamramba kama jinsi ambavyo kilimramba wakiwa pamoja na Karosoni. Na Wakenya waku estate kuweza kushare their thoughts about hii statement ya Mulamwah ya kusema kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba mtu wake yuko na ujauzito. Kuna huyu anasema kwamba Lintin alisema two things are involved, what do you mean? Na kuna huyu anaitwa Karen Mukisa anasema mi nimeona twice. Na kuna huyu anaitwa Mamta Bando anasema Mulamwah trying to find Ruth in another woman, hehe. Rumba Queen akasema if you know you know. Dwanzi awashikanishi, yani huyu ashapata another baby mama. Na kuna huyu anaitwa Rihanna anasema I'm focusing my own life after seeing moon. Na kuna huyu anaitwa you should be specific, ama Mwikali ndiye unamaanisha. Vivian Maisho akasema I wonder how the rat is raising its family in my own house while I'm still single, na wewe unaobadilisha day by day kama nguo. Na kuna huyu anaitwa Mildred Miller akamalizia na kusema it's me here that haven't seen the moon. Oh, I'm sorry, that's not what you meant. Najua Kenya unamaanisha ni kwamba mrembo wako yuko na ujauzito wa kwako. Guys, that's all for today. Na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka notification bell.